بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، leo biidhnillahi taala tuko katika aya ya tatu katika suratul Ra'd, aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, ndiye aliyeitandaza hii ardhi, na hiyo ndiyo inaitwa at-tauhidu ar-rububiyya. Kwamba tauhidu ar-rububiyya maana yake nini? Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Yani kuna vitendo vifanye kwamba hakuna aliyevifanya isipokuwa yeye Allah wa pekee. Ndio inaitwa tauhidu ya vitendo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kivitendo, vitendo vyake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anasema yeye ndiye aliitandika hii ardhi, wajaala fiha rawasiya wa anhara, na akaweka ndani yake milima na mito. Ni baada ya kuitandika, kisha akaweka milima na mito. Milima akaiweka kwa sababu ya kuifanya ardhi iwe thabati, itulizane. Tayeb, thumma qala, kisha akasema wa min kulli thamarati, na kila aina za matunda, jaala fiha zawjaini ithnaini, pia Allah alifanya jike na dume. Hata matunda pia kuna miti midume na miti ambayo ni majike. Yughshi laila nahara, yeye Allah akujulisha ili uweze kumjua. Ukishamjua ndio ufanye nini? Umwabudu. Maana Allah sema fa'lam annahu la ilaha illa. Kwanza mjue. Unajua usipomjua unaweza usimwabudu au pia usimheshimu kwa sababu humjui. Kwa hiyo kwanza mjue, jua kwanza hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mjue vizuri. Na huo ndio muhimu wa elimu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika Al-Jami' as-Sahih kaleta mlango akasema babu al-qawl qabla babu al-ilm qabla al-qawl wal-amal. Mlango unaozungumzia elimu kabla ya kuongea na kufanya kazi. Wewe utaongea vipi ndani ya swala wakati hujajifunza? Maana katika swala kuna maongezi. Ha? Kuna maneno bwana. Sio hivi hivi tu. Kama uyajui basi watakikana ufuatilie taratibu taratibu mpaka uyajue. Uwe na elimu nayo. Kwa hivyo Allah yeye yughshi laila an-nahara. Anaufunika usiku kwa nini? Kwa mchana. Na mchana nao pia anaufunika kwa nini? Kwa usiku. Inna fi dhalika, hakika katika hayo la ayati, kuna ishara za kujua kwamba hivi havijajitengeneza vyenyewe hivi, lazima kuna muumba aliyeviumba hivi. Ishara hizo ukizifikiria vizuri utajua kwamba kuna Allah yupo. La ayati liqaumin yatafakkarun. Lakini hiyo ni kwa wale watu wenye kufikiria, wanaokaa wakaangalia milima, wakaangalia miti, wakaangalia bahari, wakaangalia wakafikiria, wakaanza hapana, hivi vitu lazima kuna aliyeviumba, na huyo aliyeviumba lazima awe yeye peke yake ndiye anatakikana kuabudiwa peke yake. Maana kaleta vitu vya maajabu ajabu katika hii dunia. Kadhalika ukiangalia wanyama, ukiangalia wadudu, ukiangalia hii ardhi, ardhi moja hiyo ambayo inanyeshewa juu yake ni mvua moja, mvua ya design moja, lakini ardhi hiyo hiyo kwa mvua ile ile inatoa mimea mbalimbali ambayo ladha tofauti, Rangi tofauti, kila kitu tofauti. Tena hata panda mmoja hapa, mmoja hapa. Hapa panda mpera, hapa panda mpilipili. Alafu sasa wewe uje ukosee uchukue pilipili 10 uzitafune ujue mpera. Ndio utajua kizaazaa chake. Ardhi ni hiyo hiyo, mvua ni hiyo hiyo. Ndio maana Allah asema wa fil ardhi, na katika ardhi qita'un mutajawiratun, kuna vipande vya ardhi ambavyo viko jirani na jirani tu, kimoja hiki, kimoja hiki, kimoja hiki, kimoja hiki, viko jirani hasa, na vyote hivyo vinanyeshewa mvua hii moja katika hii ardhi. Lakini pia kuna jannatun, kuna mabustani, sio min a'nabin, ya mizabibu, wa zar'un, na mimea mbalimbali, wa nakhilun, na mitende ambayo sinwanun, sinwan inachipua sehemu moja, tumeelewana, wa ghairu sinwan, na kuna ile ambayo kwamba haichipui pamoja. Hapo kuna kuchipua kule kwamba mti mmoja unaweza ukaikuta mitatu mpaka minne hapo, kama vile mgomba, umeelewana? Na kuna kule ambako kwamba haichipui, kwamba ukikipanda kitu chaota kama kilivyo. Mbegu ya kunde mathalan ukiipanda moja zaota tatu. Je, zikikaa baada ya muda mwezi miezi miwili zaweza ikaota nyingine kwenye ile shina pale? Yaani kama huja mwaga tatu au nne pale, ni hiyo hiyo moja.
Labda kwenye mkunde wenyewe unaweza kachukua kwa pale.
Kwenye mkunde tunasema pale shina ulipopanda ile moja.
Ni hiyo hiyo moja.
Maana mgomba hizo kapanda moja, si ndio? Lakini baada ya mwaka ukija kuna watoto chungu zima kwa mgomba. Lakini kunde ile ile moja, tuachane mambo ya matawi huko. Matawi Allah hayajua na hayataja pia kwenye Qur'an. Sitazungumzia kile kitu tumekiweka kimoja kikachipua kikatoa wenzake kama mgomba.
Mkunde hauchukui.
Hata mnazi.
Hata mnazi hauchukui chini.
Mnazi ukipanda huo huo.
Mnazi pia ndio wewe. Kwa hiyo utazungumzia vitu hivyo. Lakini pia kuna mimea ambao huo huo mmea mmoja ukiota wakati unatoa sasa, unatoa vitu ambavyo ni sinwan. Kole moja la mnazi latoa nazi 10 mpaka 15.
Hata mnazi pia una tawi.
Sheikh Suleiman anasema mpaka 20.
Hata mnazi pia una tawi.
Sasa hiyo ni nadira, wa nadiru la hukma lahu.
Umeona ndio kusema nini? Una tawi.
Naam, sikatai kwamba mnazi unaweza kufanya tawi, lakini hiyo Waarabu wanaita nadir. Na nadira haina hukumu, ni kama mwanamke kuota ndevu.
Sawa kabisa mimi huo.
Anaambiwa akitaka nyoa, ukitaka wacha, maana hiyo ni nadir. Ni kitu kinakuja mara moja moja. Umeelewana? Kama mwanamume kuwa na matiti. Ni nadira hiyo, haiwezi. Asema Allahu musta'an. Wewe wajui, mimi nawajua baadhi basi.
Wapo. Mimi waona mimi.
Ala kulli hal. Tazungumzia ile mimea ambayo matunda yake inatoka kole moja unayakuta 20, 30, kama vile mizabibu, kama vile minazi, mitende na mfano wa vitu kama hivyo. Hizi zimetoka sinwan. Na kuna ghairu sinwan ambayo haiko hivyo, ikizaa moja ni moja. Tumeelewana? Ikizaa moja ni moja. Tayib, Sheikh asema kama ndizi ikizaa mara moja kwisha, nayo yafa. Yaani kila mifano ipo. Nashukuru kupata wazee ambao wana khibra na hivi vitu. Allah asema cha ajabu ni kwamba hivi vitu vyote hivi yusqa bima'in wahidi, ardhi ni moja na unyeshewa maji haya mamoja. Hapo ndio watakikana ujue kwamba kuna muumba na anastahiki yeye peke yake kuabudiwa bila kumchanganyia ibada na wengine na viumbe. Muombe yeye peke yake, kama mwenyewe anavyosema uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Vipi unamuomba mwanadamu mwenzako bwana wewe? Naye alikuwa naye ana mkewe, anaenda pia shamba kulima, akarudi, akaenda chooni akajisaidia, akaenda na maji, akarudi, njaa inampiga, akatoka akaenda akahangaika, atafuta riziki. Wamuombaje huyu?
Natafuta wasili.
Wasila. Wasila haiko hivyo. Basi soma ujue wasila nini. Ha? Hiyo shufaa sisi hatukatai, lakini isome kwanza uijue kabla ya kufuata. Ndio hiyo tuliyosoma katika aya ya kwanza, al-ilmu qabla al-qawli wal amal.
Elimu kwanza kabla hujaongea wala kufanya chochote. Kwa hivyo pamoja na kwamba yusqa bima'in wahidin, Allah asema wanufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Hivi vyakula hivi tunavifadhilisha baadhi ya hivyo vyakula kwa baadhi yake katika kula. Wewe huwezi kuniwekea pilau hapo bwana mtele, alafu nifuate muogo. Wewe vipi? Umeniwekea wali wa nazi bwana, na samaki aliyebanikwa vizuri, alafu niseme mimi achoni nile haya makopa ya kuvumbika. Ardhi ni hiyo hiyo ndio iliyootesha mpunga, sio? Na hiyo hiyo ikaotesha muhogo katoa makopa. Lakini hiki kinafadhilishwa kuliko hiki. Allah asema wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Lakini hivi vyakula hivi pamoja na kwamba kutoka ardhi moja, mvua ndiyo hiyo, huwa tunavifadhilisha baadhi ya hivyo kwa hivyo katika kula. Tumeelewana? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Katika hili kuna alama za kujua kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kwa wale walio na akili. Walio na akili ndio watajua kuna Allah mfanyaji wa hivi, ndio anastahiki kuabudiwa peke yake, na yuko karibu, hayuko mbali. Haina haja ya kuhangaika kumpigia mayowe na makelele. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Sasa haina haja wewe kupiga mayowe, kuwaita wanadamu wenzako, sijui nini, mashaitani, majini, na mfano vile. Muombe Mola wako, anatosha, sio? Imaduddin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala asema ayatullahi fil ardh, alama za Allah katika ardhi, ishara zake, sio? Ndio hizi aya mbili zimezungumzia hayo masala. Lama dhakara ta'ala al-alam al-ulawi, Allah alivyotaja ulimwengu wa juu katika aya zilizopita huko, alitaja mambo ya mbingu sijui nini, Alivyotaja ulimwengu wa juu huko, shara fi dhikri qudratihi wa hikmatihi wa ihkamihi lilalami sufli. Ameanza sasa kutaja uweza wake na hekima yake na hukumu zake katika ulimwengu wa chini huko ardhini. Faqala, akasema wa huwa alladhi madda al-ardha, yeye ndiye aliyeitandaza ardhi, aijalaha muttasi'atan mumtadda fi tul, aliifanya ni pana iliyonyooka katika urefu, sio? Wala ardhi, na upana wake vile vile akaiweka vizuri. Wa arsaha bijibali, kisha akaiweka ndani yake nini? Milima. Rasiyatin shamikhati, iliyokaa kimadhubuti haitetereki, sio? Wa ajra fiha al-anhara, kisha akapitisha mito ndani yake. Waljadawila waluyun, mabonde mbalimbali na chemchemu akaweka pia. Liyasqiya ma ja'ala fiha min athamarati almukhtalifa alalwan, ili aweze kuinyeshea vile alivyoviweka humo ndani miongoni mwa matunda tofauti tofauti, rangi zake tofauti tofauti, wala ashkali, shakli zake pia, sampuli zake pia ni tofauti tofauti, watuum, ladha yake pia ni tofauti, warawaihi, harufu yake pia ni tofauti. Min kullin zawjaini thnain, kila mti, kila tunda kaweka jike na dume. Ai min kulli shaklin sinwanin, katika kila sampuli kaweka nini? Kaweka swimfani, afwan, swimfani. Sampuli ngapi? Mbili, jike na dume. Yughshi laila nahara, anaufunika usiku kwa nini? Kwa mchana. Ai jaala kulla minhuma yatlubu al-akhara talaban hafitha, amejalia kila kimoja katika kinamtafuta mwingine, tena kumtafuta kwa haraka haraka. Fa idha dhaba hadha ghashiyahu hadha, usiku ukienda mchana nao umefika. Wa idha inqadha hadha jaa al-akhar, huyu akimalizika mwingine kaja. Tumeelewana? Wayatasarrafu aidan fi zamani kama yatasarrafu fi makan, na ndio hivyo hivyo Allah anageuza geuza katika zama kama vile vile anavyogeuza geuza katika mahala wasukani na majumba. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo kuna alama za kumjua Allah kwa wale watu wenye kufikiria. Ai fi ala illahi wa hikamihi wa dalailihi, wale wanaozifikiria neema za Allah na hukumu zake na hikima zake na dalili zake vile vile. Wa qawluhu ta'ala, lakini Allah aliposema wa fil ardi qita'un mutajawiratun, katika hii ardhi kuna vipande vya ardhi ambavyo ni viko jirani jirani tu. Ai aradhi yujawiru ba'daha ba'da, ardhi ambazo ziko jirani baadhi yao na nyingine. Ma anna hadhihi tayyiba tumbitu ma yanfa'u an-nas, pamoja na kwamba ardhi hii ni nzuri inaotesha vile vinavyonufaisha watu. Wa hadhihi sabiqatun malihatun la tumbitu shay'a, na ardhi hii unakuta ni ardhi ambayo ina chumvi ngumu, iko juu, haioteshi chochote, hata ukipanda huwezi kuvuna.
Chumvi. Tumeelewana? La tumbitu shay'a, haiwezi kuotesha chochote. Hakadha ruya, hivyo ndivyo ilivyopokewa an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas wa Mujahid na Mujahid wa Sa'id bin Jubair wa Dhahhak bin Makhlad an-Nabil wa ghairi wahid min as-salaf. Hao wote wamezungumza hivyo. ويدخل في هذه الآية، نingia katika aya hii, ikhtilafu al-alwan, ikhtilafu alwani biqa'i al-ardhi, kutofautiana rangi za sehemu katika ardhi. Na kwa kuwa mwanadamu kaumbwa na kupitia ardhi, ndio maana hata wanadamu wamekhtalafiana katika rangi zao. Huyu mwekundu, huyu mweusi, huyu anamili kwenye weupe, huyu anamili kwenye humra, wa hakadha. Kama vile vile ardhi ilivyo. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakufadhilisheni kwa ajili ya rangi? Hapana. Kwa ajili ya sura? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mbora wenu mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Fahadhihi turbatun humra, huu ni mchanga mwekundu, hamra sio? Wa hadhihi bayda, na huu ni mweupe, wa hadhihi safra, huu ni wa kimanjano, wa hadhihi sauda, huu ni mweusi, wa hadhihi muhjira, hii ni ardhi ina mawe mawe, wa hadhihi sahala, hii ni ardhi ambayo kwamba imenyooka, wa hadhihi murmila, hii ina changarawe, wa hadhihi samika, wa hakadha. Ha? Samika ay ghalidh. Tumeelewana? Ardhi ambayo kwamba ina udongo ule wa kuganda, wa kunata kweli kweli. Tumeelewana? Ehe, hiyo ni ardhi moja ambayo inanyeshewa maji sampuli moja. Wa hadhihi raqiqa, hii ni ardhi ambayo kwamba nyepesi, mchanga wake unachukua unapiga matofali. Lakini si kila mchanga unapiga matofali, si ndio? Wengine unakuwa ni udongo. Watu ardhi hiyo hiyo. Wal kullu mutajawirat. Ajabu sasa sehemu zote hizo ziko jirani jirani. Fahadhihi bisifatiha, ardhi hii na sifa yake, wa hadhihi bisifatiha al-ukhra, hii nayo na sifa yake nyingine. Fahadha kulluhu mimma yadullu ala al-fa'il al-mukhtar. Vyote hivi ukiviangalia kwa mazingatio utakuta kuna mfanyaji ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa hu, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye, wala rabba siwahu, na wala hakuna mwabudiwa isipokuwa yeye. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema wa jannatu min anabi, na mabustani ya mizabibu, wa zar'un, na mimea mbalimbali, wa nakhilu, na mitende, asema yahtamilu an takuna atifatan ala jannati, hii ilikuwa imeunganishwa tu kwenye jannati, fayakunu wa zar'un wa nakhilu marfu'aini. Mambo ya nahwu sasa hayo. Kwa hiyo zari na nakhili na kwani hiyo zimekuja ni marfua hapo, wayahtamilu an yakuna ma'tufa, pia inategemea inawezekana ikawa zimeatifiwa hizi ala a'nabi kwenye nini? Kwenye mizabibu. Fayakunu majrura, kwa hiyo inakuwa ni nini? Ni majrur. Walihadha qaraa bikulli minhuma ta'ifatun min as-salaf. Kwa ajili hiyo kila baadhi ya watu walisoma kisomo chake min al-umma min al-a'imma, katika maimamu. Wa qawluhu sinwanun wa ghayru sinwanin, as-sinwan hiya al-usul al-mujtami'a, ni kitu ambacho kwamba asili yake vitu vimetoka vimekusanyika pamoja, fi mambatin wahidin, katika maoteo mamoja, karuman, kama vile makomamanga. Mikomamanga inaweza ikatoka miti mitatu pamoja, tumeelewana? Watini kadhalika, tini pia zinatoka hivyo. Wa baadhi nakhil, na baadhi moja moja katika mitende, wa nahwi dhalika, na mfano wa vitu kama hivyo. Wa ghairu sinwan, na ile ambayo kwamba haitoki pamoja, ay makana ala aslin wahidi, ni ile ambayo kwamba haiwi katika asili moja, kasairi al-ashjar, kama miti mingi inakuwa hivyo. Wa minhu summiya ammu rajuli sinwa, kwa ajili hiyo baba mdogo au mkubwa wa mtu aitwa sinu abihi, yani katoka fuko moja na baba yake, ndio maana yake. Baba yake na huyu babake mdogo na mkubwa wametoka mahala pamoja, ndio anaitwa sinu abihi. Umeelewana? Aiwa. Kama jaa fi sahihi, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim, anna Rasulullah sallam, kama Mtume sallam qala li Umar, alisema kumwambia Umar bin Khattab, ama sha'irta anna amma rajuli sinu abihi, hivi hujajua wewe kwamba ami wa mtu ni sinu wa baba yake, yani wametoka mahala pamoja na baba yake, tumbo moja. Wa qawluhu yusqa bima'in wahidin, aliposema unyeshewa kwa maji sampuli moja. Wanafadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, na tunafadhilisha hivyo vyakula baadhi ya hivyo kwa hivyo katika kula. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Allah zimwendee, an nabii, kutoka Mtume sallam asema wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Qala ad-daqal, qala ad-daqal, kama vile asema daqal ni aljadwal au aljidawal, kaandika hivyo, naharun saghirun, naharun saghirun bilfarisi, hizi lugha za Kifursi mimi sijui. Ala kulli hal, nadhani yeye hapa kazungumza aina fulani za mimea, lakini hapa kuna makosa pia ya uandishi katika Kiarabu chake aliposema, alikuwa anasema aljadawil, ndio akasema naharun saghirun aljadawil, tumeelewana? Ama ad-daqal yeye kasema ni bilfarisiya nau min alfakiha, ni aina fulani ya matunda katika lugha ya Kifursi.
Lakini hapa akasema khashabatun tawila tushaddu fi wasati as-safina min an-nakhil, ni mitende ambayo kwamba gogo lake refu linafungwa katikati ya nini? Ya safina. Ndio hilo neno daka linavyotumika. Na analenga kwenye mitende eh? Kisha akasema walhulu, na kuna mimea ambayo ni tamu, alhamidh ambayo ni kakasi kakasi eh? Rawahu Tirmidhi, kapokea Imam Tirmidhi. Wa qala hasanun gharib, ay hadha al-ikhtilaf fi ajnas, yani hizi ni ikhtilaf katika zile jinsi za vyakula, athamarat katika mimea, wa zuruu, miti mbalimbali, fi ashkaliha na rangi zake, wa alwanha, shakli zake na rangi zake, wa tuumiha na ladha yake, wa rawaihiha na harufu yake, wa awraqiha majani yake pia yanatofautiana, wa azhariha maua yake. Fahadha fi ghayati alhalawa, utakuta tunda hili liko tamu kweli kweli, wa hadha fi ghayati alhumuda, na hili likuta liko chungu, liko ngwadu, wa dha fi ghayati almarara, hili liko ukakasi, wa hadha afisun, hili liko yani haliko kwenye utamu wala haliko kwenye uchungu kwa tena kati. Wa hadha adhbu, hili ni tamu kweli kweli. Wa hadha jamaa hadha wa hadha, tunda hili limekusanya hiki na hiki, tunda moja kama embe, pande moja limeiva, pande moja mbichi, basi huku bado huku tamu. Basi hapa Ibn Kathir kazungumza maneno mengi kweli kweli hapa. Wa hadha jamaa hadha wa hadha thumma yastahilu ila ta'min akhar, au mtu anachukua chakula hiki na hiki anachanganya pamoja, kinabadilika kuwa chakula kingine, inaitwa mseto, sio? Maharage na mahindi changanya pamoja, mseto. Haya, pure, choroko sijui na nini changanya pamoja, pata ubwabwa, sio? Ah bwana Shasani, choroko na mchele na inapata ubwabwa, ni mseto bwana. Shasani bwana, vipi? Na hamu nao mimi bwana. Tayib, wa hadha asfar, tunda hili la kimanjano, wa hadha ahmar, ili jekundu, wa hadha abyad, ili jeupe, wa hadha aswad, ili jeusi, wa hadha azraq. Basi Ibn Kathir kaleta mambo mengi kweli kweli hapa. Wakadhalika az-zuhurat, nani maua nayo yana rangi tofauti tofauti, ma annaha kullaha tustamaddu min tabi'atin wahida, pamoja na kwamba vyote vinatoka katika tabia moja, ardhi moja na maji mamoja. Wa huwa alma, nayo ni maji, ma ikhtilafi alkathir alladhi la yanhasiru wala yanḍabit, pamoja na kwamba kuna ikhtilafu nyingi sana ambayo huwezi kuidhibiti, sawa, katika matunda, katika kila kitu. Fi dhalika ayatu liman kana wa'iya, katika hili utakuta kuna alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye ni mwenye kuhifadhi na kufahamu vizuri katika kila yake. Wa hadha min a'zami dalalat, na hii ni katika dalili kubwa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ala al-fa'il al-mukhtar, kwamba yuko mfanyaji wa haya, mchaguzi wa haya, alladhi biqudratihi, ambaye kwa uweza wake fawata baina al-ashya, alitofautisha kati ya nini ya vitu, wa khalaqaha ala ma'in wa khalaqaha ala ma yurid, na akaviumba kama anavyotaka. Walihadha qala, kwa ajili hiyo kasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hilo kuna alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ili wamwabudu yeye peke yake, lakini ni kwa wale walio na akili. Wasio na akili. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wasallam.